Niombe wananchi tuzitunze hizi barabara, kwa sababu saa nyingine sisi tunazichonga, kuna wananchi wanapitisha
Majembe ya kukotwa na ng'ombe.
majembe ya kokotwa na ng'ombe. Kwa hiyo tuombe sana ulinzi wa barabara uwe ni jukumu letu sisi sote wananchi, kwa sababu fedha ambayo tumeingiza hapa ni fedha nyingi, na tulitamani barabara hii iendelee kuwa na ubora ili tupitishe magari, mazao, tupitishe wagonjwa, tupitishe na shughuli nyingine za kiuchumi bila changamoto. Kwa hiyo la kusisitiza, tulitenga bajeti ya bilioni 322. Kwa hiyo anzeni kazi ya ujenzi ili tuwaombe wenzetu Wizara ya Fedha watupe fedha. Na fedha Wizara ya Fedha hazitoki bila kupeleka hati za madai. Ili fedha ya barabara chini ya TARURA zitoke, Wizara ya Fedha wanataka tuwapelekee hati za madai. Kwa hiyo hiyo mikataba ambayo mmesaini, mwambieni mkandarasi aanze kazi mapema. Tumemsikia mbunge, kazi ianze, alafu mwasilisheni madai kwa wizarani, wizarani tutawasilisha Wizara ya Fedha ili ujenzi uendelee. Kwa kweli nimeona mimi mwenyewe nimepita kwenye hii barabara, tumepita vizuri tu. Kwa hiyo hongereni sana TARURA na mkandarasi kwa kazi ambayo mmeifanya. Lakini tunaamini sasa ubora huu wa kazi utaendelea. Maana mkandarasi akiondoka, mvua zikija, alafu barabara ikiharibika, haitaleta maana nzuri. Lakini kwa kweli kwa leo tumefurahi sana, na nimefurahi mkuu wa wilaya mwenyewe anasema kwamba hata yeye sasa akitaka kwenda makao makuu ya wilaya anapita barabara hii kwa sababu inapitika. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Mwaka jana bajeti ya barabara Mkalama ilikuwa milioni 600 ikiwemo matengenezo na miradi ya maendeleo, lakini mwaka huu tuna kama bilioni 2 na milioni 200. Bilioni 1 na milioni 500 itaenda kufanya shughuli za maendeleo ya barabara, na inayobaki milioni 700 itakuwa ni shughuli za matengenezo madogo ya barabara. Kwa hii ndio kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tunasema anafungua barabara kuwafikisha wananchi kufika kusikofikika. Leo tumeona wanamkalama kwamba ushahidi wa hii barabara.
Sawa sawa.
Mkuu, karibu.
Na kwa bahati mbaya tu hatukupata taarifa ya mkoa ya TARURA, lakini juzi tumesaini mikataba 16 yenye thamani ya bilioni 12.5 katika barabara za mkoa, na TARURA wanafanya kazi vizuri sana, na naamini hata Mheshimiwa Waziri, unaona hata ile hoja ya kwamba sijui TARURA hawana fedha imeanza kupungua, kwa sababu fedha zinatolewa nyingi na barabara zinajengwa.
Ya TARURA. Ndio. Safi sana. Okay. Basi tu.
Hii barabara ambayo tumepita ilikuwa na mashimo sana na ilikuwa haijafanywiwa matengenezo kwa muda mrefu, lakini kutokana na jinsi ambavyo mama ameendelea kutuletea fedha, leo naona tumetembea sawa na lami tu.
Ndio. Kabisa.
Lakini vile vile nishukuru kwa ile milioni 500 tulielekeza kwenye vivuko. Tuna maeneo ambayo ni vivuko vikorofi sana na viko kwenye hizi barabara ambazo ile bilioni 1 ambayo mama alitupatia tena, ambayo ndio inaenda kwenye hii barabara ya Mkinto, Kisuluiga na Mwando mpaka Miganga. Fedha hiyo Mheshimiwa Waziri bado haijaingia. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu zile barabara ni muhimu na zimesha katika, hazipitiki kabisa. Kwa hiyo ningeomba hiyo bilioni 1 tuweze kuipata.
Fedha wamesemaje?